Breaking news. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amemteua ndugu Ali Abdallah Ali kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA katika Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Kabla ya uteuzi huo, ndugu Ali alikuwa afisa mwandamizi Ofisi ya Rais, na uteuzi huo unaanzia leo tarehe 5 Septemba 2022. Na hatua hiyo imefuata baada ya masaa takriban 9 tu tangu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alipokutana na waandishi wa habari asubuhi ya leo, ambapo Dr. Hussein Ali Mwinyi alisema anatarajia kumteua mkurugenzi mpya wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi ZAECA hivi karibuni na kumkabidhi taarifa ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali yani CAG iliyowasilishwa kwake hivi karibuni kwa hatua za utekelezaji. Dr. Mwinyi aliyesema hayo Ikulu Zanzibar wakati ambapo alipokuwa akizungumza na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini, ikiwa ni utaratibu wake wa kila mwezi, ambapo alieleza kuwa taarifa ya CAG imebainisha kuwepo kiwango kikubwa cha upotevu wa wizi wa fedha za serikali, hivyo hatua hiyo inalenga kulishughulikia swala hilo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ya neno subscribe ili kuendelea kupata updates mbalimbali kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Lakini niandikie komenti yako kupitia comment section hapo chini. Ungependa mkurugenzi mpya wa ZAECA aanzie wapi katika ile ripoti ya CAG? Niandikie katika comment section hapo chini.